Unaumia wewe kama unapeleka hospitali ati moyo unauma kwa sababu kuna mtu amekuumiza. Hizo ni stress na ni magonjwa ya nafsi, ambayo magonjwa hayo ya nafsi ndio yanayoshusha watu kuzimu, kwa sababu hayo hayaponyagi. Hayo ndio yanayowafanya watu waliokoka leo, kila mtu anatakiwa kufanyiwa deliverance. Deliverance haitokani na kitu kingine. Deliverance inatokana na nafsi za watu kushikiliwa na mambo ambayo wao wamekataa kuyaacha. Kwa sababu wamekataa kuyaacha, ndio yamechukua nafasi sasa. Kwa sababu yamechukua nafasi, yanawaletea magonjwa na mambo mengine ya ajabu ajabu. Kuna watu wana magonjwa ya kisukari, lakini sio ugonjwa ule wa hospitali kupewa dawa. Kuna watu wana magonjwa ya presha. Nilishashikwa na magonjwa, nasema uhalisia wa maisha yangu. Nilishashikwa na haya kisukari. Hakuna mtu mwenye sukari kwenye familia yetu, lakini nilienda nikakutwa na kisukari. Napimwa, nafanya nini? Nakutwa nina sukari, nakutwa nina sukari. Nikasema hapana. Na sukari sikuiona tena. Nilikuwa na vidonda vya tumbo. Nikasema natamani kufunga, lakini siwezi kwa sababu vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vilitokana na nini? Na watu walikuwa wananiumiza na kuniudhi. Siku moja nikasema nitafunga. Leo nimesema nitafunga siku 3. Na kwa maana hiyo ndio nione basi kama nakufa na nife. Kama ndio itazidi sana na izidi. Ilipofika saa 6 nikasikia kweli nakufa. Nikasema mimi nakula. Nikasema mimi nakula, siwezi kufika saa 12 jioni. Nikasikia moyo unaniambia ndani, Roho wa Mungu anasema kwa upole, kaniambia endelea. Nikaendelea. Nilipofika saa 9 saa 10, ile njaa sijui hali gani nilikuwa nasikia tumbo kuuma ikaisha. Na nilipofika saa 12 jioni sikujua tena kama nilikuwa nimefunga. Nikaendelea na siku 3 zikapita. Hapo ndio nilipona vidonda vya tumbo kwa kufunga. Wewe unaambiwa usifunge, huo unakula chakula. Haya ni mapepo yanashikilia nafsi zetu kwa sababu ya vitu ambavyo tulikataa kuviacha. Sasa mimi nilienda nikamkamata yeye huyo pepo mwenyewe. Nikasema hapa utaondoka tu wewe mwenyewe. Maana kile ambacho unataka nisifanye mimi nitakifanya. Na nikafanya. Sasa inafika mahali lazima kama kanisa tufike hapo mahali. Historia ya kusema kwamba Mungu anajua, Mungu atafanya, Mungu atafanya hivi. Mungu ametuachia sisi mamlaka. Ndio maana alisema enendeni. Alafu akasema nimewapa nini? Mimi nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Na nimewapa nyinyi mwende mkawafanya. Unafikiri unaweza kuwafanya watu wawe wanafunzi kama hujavuka hiyo mamlaka? Lazima uwe umevuka hiyo mamlaka. Ndio maana ile neno litakuwa na utiisho wa yeye aliyekutuma. Neno sasa hivi halina utiisho, ndio maana haliwezi kuokoa. Injili inahubiriwa, watu wanakemea, wanacheka, hawasikii, hawapokei kwa sababu hakuna utiisho ndani yake. Lakini tunataka injili ya Kristo Yesu ibebe utiisho. Ukikaa mahali unasikia injili ya Yesu Kristo, ina injili ya umilele inahubiriwa, unasikia mimi anadungadunga kwenye makalio yako, unataka kuinuka ukimbie wewe mwenyewe, unasikia kama kichwa kinavurugika. Waulizeni wanafunzi watawaambia. Certificate walikuwa wanatamani kukimbia darasani, akili zinawewesuka, wanaruka. Nini kilikuwa kinashindana? Nafsi. Mambo ambayo yalikuwa ndani ya nafsi ndio yalikuwa yanashindana. Sasa wanaambiwa kweli, aliyoko ndani hataki kuondoka, anahangaika. Mtu anakaa utafikiri anachawa, unaona anahangaika. Mwingine yuko hivi, unauliza wewe una shida gani? Hajulikani ana shida gani, lakini mwisho wa kwisha kila kitu kina regulate. Yule aliyekuwa anasumbua ndani yake, pigwa refra, anatolewa nje. Injili ya umilele iliyobeba uzima inapenya ndani ya yule mtu, inamfukuza yule aliyekaa ndani yake. Udhihirisho wa Kristo unaonekana ndani yake, anarudi kusimama na kushuhudia na kusema kwamba nimemuona Bwana amenibadilisha. Ile hali nilikuwa nikisikia sisikii tena. Na akikaa na kuwa mwanafunzi mzuri, mpaka wanafika mahali mnawaona hawa wamesimama, mnawaona leo wamesimama, ni kwa sababu kuna mahali Bwana alifanya kazi na anaweza kufanya hata na kwako pia. Maana leo anataka moyo wako, anautaka moyo wako ili afanye hicho sasa, ili moyo wako uweze kukaa na yeye, uweze kuishi katika yale matamanio ya kumpenda yeye na kumpendeza yeye katika maisha yako kila itwapo leo. Haleluya. Ndio maana anasema kila aliitiaye jina la Bwana na uache huo uovu. Hatuwezi kuishi kwenye wokovu na huku tukisema kwamba nuru yakaa ndani yetu na kumbe ni giza linakaa ndani yetu. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Ule ambaye Yesu aliwaambia wale Wayahudi, kawaambia nyinyi mnafanya mambo ya baba yenu Shetani ambaye ndiye baba yenu. Akawaambia kwa nini? Kwa sababu walijifanya kwamba wao ni wana wa Mungu, wale Wayahudi, katika Yohana ile sura ya 8 mstari wa 44.
Wakajifanya wao ni wana wa Mungu. Wakamjia Yesu kwa mbwembwe za maandiko. Tunaweza tukawa na maandiko mengi, lakini maandiko yanaua, neno linahuisha. Lile andiko lisipobeba uhai wa Kristo ndani yake haliwezi kuhuisha nafsi ya mtu, litabaki kuwa andiko tu kama kwenye makaratasi. Lakini andiko kwa pumzi yake Roho Mtakatifu linabeba uzima, na ule uzima ndio unaokuja kuingia ndani ya mtu anapolipokea lile neno. Na ukiingia ndani ya mtu ndipo sasa yule mtu anabadilishwa na uzima unaumbika ndani yake. Amina. Sasa hawa walijivunia yale ambayo walikuwa wanayajua kwa ajili ya Torati ambayo walikuwa nayo, Musa ambaye waliishi naye, lakini Yesu akawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Hata leo nikiwaambia watu nyinyi ama wewe ni wa baba yako Ibilisi, watasema unajifanya kwamba wewe una Mungu. Hakuna cha kujifanya hapa. Ukweli ni kwamba kama ndani yangu kunaishi giza, mimi ni mwana wa shetani. Hakuna historia nyingine hapo. Hauwezi kubadilisha giza ukalifanya liwe nuru. Haya ndio maisha watu waliookoka wanataka kuyaishi, maisha ambayo yanaonyesha sura fulani wakati sura yenyewe sio hiyo. Hapana, ukweli lazima usemwe. Kama mimi ninaishi na giza ndani yangu, lazima nitambulishwe hilo kwamba giza inakaa ndani yangu ili liweze kuondoka, kwa sababu giza usipolitamkia haliwezi kuondoka. Watu wamefanya urafiki na giza kwa sababu giza linalokaa ndani yao halijapokea taarifa zao. Hawajaambiwa kwamba hapo ulipokaa hapafai, na huyo mtu hajajulishwa kwamba hicho ulichobeba sio sahihi. Kwa hiyo watu wakaendelea ku accumulate, wakaendelea kuwekeza, wakaendelea kuweka vitu ambavyo visivyo, mpaka imefika mahali kumtoa mtu kanisa. Yaani mimi nasema hivyo kwa sababu mimi ni mwalimu. Kumtoa, yani kumgeuza mtu aliyeokoka, umgeuze kwenye nuru ya Kristo ni kazi nzito kuliko kwenda kuokota mtu ambaye hajaokoka, aliyekuwa Muislamu, aliyekuwa ambaye hajachakachuliwa na vitu ambavyo vimechakachua kanisa. Kwa sababu kila madhabahu unaokanyaga ambaye haimbebi Mungu ndani yake ni roho umepanda ndani yako, na hiyo roho lazima ing'olewe, itolewe. Isipong'olewa na kutolewa, ndio itakao kushusha kuzimu. Hakuna historia ya kusema ati kwamba kwa sababu nishatoka, kwa sababu zile ni roho zinaishi, ni roho. Kama jinsi ambavyo mimi ninapokaa na Kristo Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yangu, ile ni roho, na ile roho ikikaa ndani yangu, maisha yangu yatamfanana Kristo. Wala sihitaji kupigiwa makelele. Automatic, sihitaji mtu kuniambia kwamba kafanya hivi, sijui kafanya hivi. Nitaujua wajibu wangu kwa sababu yuko Roho Mtakatifu ndani yangu anayenifundisha, anayenisaidia, anayenifundisha, anayenishauri, anayeniongoza. Hizo ndio huduma ambazo aliachiwa, anayenifariji. Hata pale mahali ambapo ni pagumu, anasimama kwenye nafasi yake kuhakikisha kabisa kwamba sipotei. Ana kazi nzito. Cha ajabu ni kwamba kanisa halimfahamu Roho Mtakatifu. Alifahamu na alifahamu utendaji kazi wake. Ndio maana tunaweza tukamfanya tunavyoweza kufikiri, tukabeba hata lugha za kutoka kwa shetani, tukasema ni Roho Mtakatifu, ni lugha ya Roho Mtakatifu. Nisikilizeni niwaambie, Mungu ni mtakatifu. Lile neno linalosema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba mimi nitakuwa, imeandikwa, kwa sababu imeandikwa kwamba mimi ni mtakatifu na imewapasa nyinyi muwe watakatifu. Hiyo ni hatua, ni hatua. Ni kwa sababu sina muda wa kufundisha haya. Ni hatua ambayo inataka umakini wa kuweza kunifikisha hapo anaposema yeye Mungu, na sio kwa kuru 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 alafu nikafika. Hakuna mahali tunakuwa tumeenda, lakini Mungu atatupa neema, kwa sababu sio mara ya kwanza kuja Kibaigwa, tutakuja tena, na Mungu akitupa neema tutafundishana ili tuweze kuona ni namna gani ya kuweza kuishi na huyu Mungu ambaye alituokoa kupitia mwanawe Yesu Kristo. Yesu akawaambia, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, ni kwa sababu walijifanya wana Mungu na kumbe walikuwa hawana Mungu. Kanisa la Mungu la Kristo, Mungu anasema leo ni watu wangapi wameuawa ndani ya makanisa? Yaani sasa anazungumzia watu wake, kwa maana kanisa, kuuawa kupitia zile roho chafu zinazotenda kazi Ndani yao ambazo wamezitoa kanisani. Mahali ambapo panaitwa ni kanisa, kumbe ni pangoni, sio kanisani. Wameenda wakabeba wakaokota huko. Niwaambie kitu kimoja. Sio kila mahali panapotaja Yesu ni kanisa la Mungu. Naombeni washauri hivi kwa upendo anaosemaga Paulo, kwa rehema zake Mungu. Usiende mahali ukafikiri ya kwamba umepata mahali kwa sababu umesikia Yesu anataja. Kuna Yesu yuko hapa juu ambaye ndiye Yesu wao wanataja, na sio Yesu huyu. Na unapofikiri ya kwamba ni Yesu ndiyo ametajwa wakati si yeye aliyetajwa, hiyo inakuja kushikilia maisha yako, yani kwamba mwendo wako unakomea hapa. Nimejifunza mwendo wa rohoni wa wokovu ili niweze kutembea mwilini. Hatua zangu nazitambuaga kwenye roho, katika mwendo wangu wa rohoni. Mwendo wangu wa rohoni usipokuwa sawa sawa, mwendo wangu wa mwilini unakuwa na kughafilika. Na maisha ya watu tuliokoka, miendo yetu ya mwilini inakuwa imeghafilika kwa sababu miendo yetu ya rohoni ina hitilafu, na hitilafu hizo nyingi ni zile ambazo tumeokota tukafikiri ya kwamba tulimpata Mungu, kumbe hatukumpata Mungu. Shetani ni mjanja. Jamani, shetani ni mjanja. Shetani anaweza akaachilia roho ambayo haitatenda kazi wakati huo, na ukakaa miaka ikapita, miaka 10 ikapita, miaka 15 ikapita, miaka 20 ikapita, lakini ile roho imekaa imetulia, nasubiri wakati wa kujifunua. Na wewe ukafikiri ya kwamba uko salama, kumbe hauko salama. Mungu anatutaka tuwe makini katika mienendo yetu ya wokovu, na kila hatua tunayokanyaga tuwe makini na hatua hizo. Usikanyage kila kama Mungu alikupanda hapa, kaa utulie. Wacheni hivi vitu ambavyo mnawapima watumishi wa Mungu. Wewe unaweza ukampima mtumishi wa Mungu huyu na mtumishi wa Mungu yule, kumbe wewe uliwekwa hapo kwa sababu kuna kitu unachotakiwa kifanyike hapo kwako kwa wakati huo. Na wewe ukampima mtumishi na mtumishi yule, na ukaondoka ukaenda. Ukikosa kile ambacho kilikuwa kitangulie hicho ulichokifuata, utakapofika wakati wa vita yako hautaweza kufaulu. Kwa sababu kuna mahali patakuwa panapenda. Hapo ni mahali ambapo watu wengi waliokoka wanakamatwa na wanajikuta kwamba maisha yao ndio unakuta leo kila mtu anakimbia kimbia, hata simko hapa ndani, mtu anakimbia kimbia kila mahali, anakanyaga ili mradi shida yake iondoke. Anakanyaga, anakimbia, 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 anakimbia. Hatazami kitu chengine, anatazama shida. Sasa wakati unapokimbia kimbia ukikanyaga hapa na pale, hapa na pale, ndipo mahali mnapokanyaga na kuokoteza sasa. Na wakati unapookoteza hivyo, hizo roho usifikiri zitapita. Ninafundishaga nikiwaambia darasani kwamba kwa Mungu hakuna upepo ambao unapeperusha vitu vikaenda. Kwa Mungu umefanya dhambi hii leo, hata kama utaishi miaka 50 baada ya dhambi hiyo kufanya, ili mradi hukuitubu, dhambi hiyo itakupeleka jehanamu. Watu mwache kufanya mzaha na Mungu. Dhambi hiyo hukuitubu, haukusema na Bwana, haukumlilia Bwana, haukumwambia Roho Mtakatifu. Na sasa kanisa halimjui Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata mtu wa kujikumbusha kanisa hayupo, ambaye ndio kazi yake kutukumbusha yale ambayo hatuyajui tena, mambo ambayo tulifanya kule nyuma hatuyajui. Ananikumbusha. Akisha nikumbusha, ndipo naingia toba, ndipo naingia rehema, ndipo ninaomba Bwana aweze kunisamehe. Dhambi yoyote ambayo haijatubiwa, haijalishi wewe unaelewa nini, haijalishi leo unanena kwa lugha ukafikiri kwamba uko rohoni, dhambi hiyo inakusubiri mlangoni, inakusubiria, inakusubiria. Ndio maana tunasema kuna umuhimu. Sisi tumefundishwa kwamba tujihesabie haki, tumeshaokoka tunaenda mbinguni. Mimi ninakufundisha ya kwamba uwe mtu wa kujikagua kile itwapo leo, kwa sababu wakati shetani anapopenyeza ya kwake, kuna vitu ambavyo anapenyeza wewe hujui kama sio vya Mungu. Sasa kama hautakuwa unajikagua na kumruhusu Roho Mtakatifu akachukua nafasi yake kwenye maisha yako, ndio haya yanayokwenda kulimbikizana kule ndani, na matokeo yake sura ya kanisa inaonekana kuwa kituko. Na kituko ni kwa sababu ndani tumejaza vitu ambavyo ndio vinaonyesha hiyo sura kwa nje sasa. Lakini hivyo vitu vikiondolewa kule ndani, ndio mtu anakuwa mtu mwema. Mtu hawezi kuwa mtu mwema. Ndio maana kanisa leo tunaonekana na sura fulani fulani. Hayo yote ni kwa sababu kuna vitu viko ndani, na hivyo vitu vilivyoko ndani Vinapashwa viondoke. Visivyoondoka vinanisubiria mlangoni, nitakwenda, vitanipeleka huko, kwa sababu tumeambiwa asubuhi shetani haingii mbinguni. Lakini mimi nakwambia katika Ufunuo sura ya 21, Ufunuo sura ya 21, Biblia inasema mstari ule wa sasa uko wapi wewe? Kumbe nilikuwa naangalia 20. Sawa sawa. 21 mstari ule, nitaanza kusoma mstari wa 23. Anasema, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru. Mtu yeyote anayeishi na Mungu hahitaji. Sasa siko hapa kufundisha tusiombe. Maombi tunaomba, lakini kuna maombi ya kuomba. Kwa hili hakihitaji maombi. Siko hapa, utukufu wa Mungu hauwezi kukaa na mimi kwa sababu niliomba. Utukufu wa Mungu unakaa na mimi kwa sababu nilikubali badiliko. Nikakubali kuachana na yale ambayo yalikuwa ndio yanazuia ule utukufu wa Mungu usiingie ndani yangu. Kwa hiyo ninapo yakataa na kuyaacha na nikamaanisha, ndipo naanza kusogeleana na ule utukufu. Kama ni maombi, hakuna watu wanajua kuomba kama watu waliookoka. Tunaomba sana tena sana, lakini baada ya kuomba nini kinafuata? Maisha yale yale yanabakia, masengenyo yale yale yanabakia, uzushi ule ule unabakia, wivu ule ule unabakia, moyo unashindwa kusimama katika nafasi ambayo ilitakiwa. Lakini anasema na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Sasa wakati maisha yangu yametengenezeka na nikakaa nikamruhusu kaka, yani anaishi ndani yangu permanently, sio kwamba anaingia na kutoka, sio kwamba anaingia asubuhi mchana anaondoka tena, jioni tena ndio niingie kwenye maombi aje, yale maombi ambayo tunaopangiwa ya kuomba masaa fulani fulani, alafu ndio nimrejeshe. Anaishi ndani yangu, na yeye ndio inapofika wakati inapotakiwa kuna kitu cha kufanyika, ananiambia ingia kwenye maombi. Natembea katika nuru yake. Kwa hiyo katika nuru hiyo, sisemi kwamba kwenye kuomba hakuna, nafundisha hiki sasa. Ndio maana nasema hata sitakaa kwenye ile nuru na mwanakondoo hatakuwa nuru yangu kwa sababu mimi nimeomba. Hapana. Maombi yana kazi yake, na maombi yana kazi yake, na kuingia kwenye nuru ama kuipokea nuru ina jinsi yake ya kuipokea. Kwa hiyo hapa tunachokiangalia ni namna gani naweza nikakaa vizuri na Mungu. Namna gani naweza nikakaa vizuri na Mungu, nikaishi ili Mungu aweze kuachilia utukufu wake ukae na mimi. Na huo utukufu sasa unatia nuru ndani yangu. Ukitia nuru ndani yangu unakuwa mbali, unatengenezewa mazingira ya kuwa mbali. Shetani anakuja, lazima aje, lakini hawezi kukufikia tu kama alivyokuwa anakufikia wakati ule. So wakati ule alikuwa anafika kwa sababu nafasi ilikuwepo, lakini sasa mimi nimefunikwa na nuru ya Kristo na utukufu wake umenizunguka. Sasa ili aweze kunifikia, kwanza anatakiwa apambane na ule utukufu wa Mungu. Ule utukufu wa Kristo akiuweza, ataweza kufika. Na utukufu wa Mungu unaondoka ndani ya mtu kwa sababu ya dhambi tu, ni uovu tu. Kwa hiyo kitu anachokifanya shetani sasa ni hiki: atakutengenezea mazingira ya wewe kufanya makosa. Kwa hiyo atakukamatia kwenye maeneo haya, ataanza kukuingiza kwenye maeneo haya, ataanza kukushawishi kwenye maeneo ambayo yatakuingiza ufanye makosa, ili apate nafasi ya kupenya, akijua kabisa kwamba akishapenya nini wazi ule umetoboka sasa, akipenya akaingia ndani amekupata. Anaanza kuzima ile giza, ile nuru polepole, anaizima polepole, anaizima polepole. Atakuacha, atakuacha kuomba, utaendelea kuomba, sijui nini utaendelea kufanya, sijui nini utaendelea kufanya, lakini huku anakuzima polepole polepole pole, mpaka unakuja kuelewa kwamba hauko kwenye mstari, ni muda mrefu umepita, na jinsi ya kurejea hapo ndio inakuwa kazi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema na mji ule, ndio hiyo nimesoma. Anasema mstari wa 24, na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi Huleta utukufu wao ndani yake. Kama hujawahi kumuona Mungu akifanya kazi, nimemthibitisha Mungu katika hichi. Wafalme kuleta, wanaleta. Yaani nimemuona Mungu mpaka nafika mahali na baki kusema hivi, inawezekana kweli ama naota? Lakini kwamba kumbe sioti, ndio uhalisia wenyewe ambao umefanyika na kupatikana. Mimi niko hapa kumshuhudia Mungu kwamba anaweza. Hilo ndio neno naloweza kusema. Mungu anaweza. Anaweza kabadilisha maisha ya mtu, anaweza kamuinua mtu, anaweza kapenya mahali ambapo palikuwa hapapenyeki. Nimemuona akipenya. Nimemuona akipita. Kuna wakati nilikuwa nahitaji fedha kwa ajili ya kitu. Nikasema kwa ajili ya eneo la huduma. Alitupatia eneo, kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa, nimeambiwa nitengeneze nyumbani kwa watoto wake. Kwa hiyo nikasema nianze kutengeneza kisasa pesa. Nikasema wewe, mimi naenda kuuza viwanja vyangu nipate pesa. Haviuziki. Nikafika mahali siku hiyo nikasema mimi bwana, basi Mungu wewe fedha na dhahabu umesema ni za kwako. Wakipatikana wateja haya, ikipatikana nini haya, mimi nakusubiri wewe. Yaani nimesema hivyo, kesho akaniletea hela za kupewa hizo, sio za kuuza. Kiwanja hakijauzwa, pesa zimepatikana. Nikamshangaa Mungu. Nikasema sawa, lakini mbona bado hiki na hiki na hiki bado kinatakiwa? Sasa inakuwaje? Nikaanza kukumbushia kule tena. Halo, vipi? Hajapatikana mteja. Akaniambia mama usiwe na haraka, nenda polepole. Nikasema acha mimi niachane nazo tena. Naachana nazo. Asubuhi ndo nimesema maneno haya kwamba mimi naachana na kila kitu. Tena mimi nakaa, Bwana si ulifanya na mimi nakusubiri. Usiku saa 3:30 usiku wananipigia simu, mteja amepatikana. Kuna mtu analeo mimi nasema kitu gani hapa? Nimemthibitisha Mungu na Mungu anafanya. Mungu anaweza. Mungu, maisha hayo yako halisi, sio historia. Ila sisi ndio tumebeba wokovu bandia. Na huo wokovu bandia hauwezi kutufikisha mahali kwa utendaji wake Mungu, mahali kwa uweza wake Mungu. Wachana na hizo, ule uweza tu wa kufanya katika maisha yangu mimi tu niweze kuonekana kuwa mwana wa Mungu. Haiwezekani Yesu alete wokovu agongomelewe pale msalabani, alafu wokovu huo uwe ni bogus, hauna uwezo wa kufanya kitu. Hivi inawezekana kweli? Ina maana kuna shida iko mahali, na hiyo shida mahali iko ni kwetu sisi, ambaye sisi ndio tunatakiwa sasa tugeuke ili tuweze kupata ufahamu, na ndipo sasa tuweze kukabidhi mioyo yetu, alafu ndio tumuone akifanya maisha yetu namna gani ambavyo alivyokusudia yeye kufanya. Mungu anaweza. Mimi nasema siku zote mimi ni shahidi, na wako mashahidi wengi sana ambao wamemthibitisha. Kwenye kubadilisha nimemuona Mungu akibadilisha. Nimemuona Mungu akibadilisha watu, sio hata mimi tu. Nimeona akibadilisha watu. Nimeona akifanya vitu vya ajabu kwa watu mpaka unafika mahali unasema sikutegemea. Mahali ambapo hata kwa mtu ambaye ulikuwa ushakata tamaa kibinadamu unasema hii sasa basi tena. Naambia Mungu, wewe mtu wako mchukue mwenyewe. Mimi basi nimeshindwa. Nakiri kwake kwamba nimeshindwa. Amenipa mtu nikae naye na nasema siwezi, mchukue mtu wako. Lakini dakika na isiyoeleweka unashangaa ameingilia kati, amefanya. Mungu anaweza. Na ukipata injili inayookoa, inaokoa. Imebeba nguvu ya wokovu. Ye Paulo alisema hiyo injili sitaionea aibu. Na mimi Helena nasema sitaionea aibu. Ndio maana niko Kibaigwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni injili ambayo ina utendaji, inafanya kazi, na kazi yake inafanya kazi inayoleta udhihirisho wa Kristo Yesu kama nuru na kama Bwana. Anasema na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Haya, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe. Ilo neno kamwe nalipenda, maana ndo limenishikisha adabu. Manake hata nikijitahidi vipi, ashasema kamwe hakuna kinyonge kitaingia. Leo sisi tuliookoka tunatoka wapi kuonyesha kwamba kuna kinyonge kinaweza kikaingia kilichobeba sura fulani? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi lazima tufike mahali tukubali ya kwamba Kristo Yesu alikufa pale msalabani na akabeba dhambi zetu, akazihukumu. Mwili wa dhambi ukarudishwa kwenye udongo, mtu wa kale akaondolewa, Ili mimi ninapompokea Kristo nibebe mwili wa utukufu wake, ili niweze kuishi maisha yale ambayo yatakuwa ni ya kustaajabisha. Kwa hiyo anasema hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Walioandikwa katika kitabu cha uzima mwana kondoo ni wakina nani? Ni wale ambao wamejiungamanisha na lile umbo ambalo ndio kanisa. Unaweza ukawa wewe ni kidole, unaweza ukawa wewe ndio kucha, unaweza ukawa wewe sijui ni mfupa, sijui ni nini. Lakini unapokuwa umeunganishwa, kwa maana yake ni kwamba hatuna wokovu wa raha mbili wala tatu wala nne wala apendavyo mtu. Tuna wokovu mmoja tu ambao unaoumba umbo la Kristo, la kanisa la Kristo, ambaye linatuunganisha na kichwa ambaye ni Kristo, mitume wakiwa ndio shingo kwa ajili ya kutuunganisha kupitia Injili ambayo walihubiri iliyobeba kweli. Kwa hiyo hapa amesema kabisa kwamba haiwezekani, hata ukafanya nini, haiwezekani, hakuna kilicho kinyonge. Leo mimi ambaye niliyeokoka, ninapokubali kuishi maisha yaliyo ya wokovu ambaye yamebeba unyonge, alafu nikisema kwamba sasa ningefanyaje? Yaani tunachukua tu iko simple. Msichana na sasa ningefanyaje? Huyu kijana alikuwa ananisumbua mimi hivi hizo ni lugha kweli mtu aliokoka anaweza akasema? Hakuna kitu kama hicho. Hizi ni dalili za mtu ambaye hayuko kwenye wokovu kabisa. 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 Hakuna kitu kama hicho. Wasichana ndani ya kanisa leo wanajipeleka kwa vijana kwa sababu wamechoka na maisha. Wanaenda kubeba mimba ati ndio waolewe, na ndio kuolewa hawaolewi. Sasa wamebaki wanabeba watoto migongoni. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hatuwezi kulazimisha ili Mungu afanye, bali tunatakiwa kujitiisha ili yeye afanye. Haleluya. Tunajitiisha kwake, yeye atafanya. Na matokeo yake tunajikuta tunaharibu maisha. Kama ni wasichana, kama ni vijana, wanajikuta wanaharibu maisha. Kama ni wamama kwa sababu ya tamaa, kama ni wababa kwa sababu ya tamaa, wanikuta wameingia kwenye uharibifu. Alafu matokeo yake mtu anaanza kujuta kwa mambo ya duniani, lakini pia katika mambo ya rohoni mtu anakuwa ameharibu. Na kila nikwambie, nimesema hakuna upepo unaopeperusha dhambi. Kila ninachokifanya kuna gharama ya kulipa. Yaliyosamehewa wakati ule wa kabla sijaokoka, achana na hayo. Yale ninayoyafanya wakati nimeokoka nina gharama ya kulipa. Ilinifundisha kuwa makini kwenye maisha. Vitu varuvaru mimi sitaki. Niko very very keen, yani niko makini sana sana. Sikimbilii vitu, sifanyi vitu kwa sababu natakiwa kufanya. Sishabikii wala sishupalii vitu. Ninatembea kwa sababu Mungu ametaka nitembee hapo. Ninafanya kwa sababu Mungu amekusudia nifanye hapo. Na unapoenda katika dira hiyo, unafika mahali sasa, ndio nilisema mwanzo, unaanza kuona wepesi ukitengenezeka katika maisha yetu. Sasa haya mambo mengine ambayo tunaojichanganya nayo yanatuletea mikanganyiko katika maisha yetu ya wokovu, na matokeo yake tunajikuta tumeharibikiwa. Sasa leo katika kuharibikiwa huko, tuna watu wengi ambao ni wafu, wamekufa, wako ndani ya kanisa. Ili mradi mchungaji anawaona wapo ndani ya kanisa, alafu wanafikiri kwamba ni watu. Tuna maiti nyingi sana marehemu ziko ndani ya kanisa la Kristo ambazo walishakufaga, hawaishi tena, lakini wako wanaonekana wako hai, lakini hawako hai. Ninasema kitu cha kweli kabisa. Huo ni ukweli ambao ulioko kwamba maiti ni nyingi, marehemu wamejaa na majina walishabadilishwa, kwa majina yao watambuliki tena, kwa sababu hawana uwezo wa kufanya yale ambayo walitakiwa kufanya, lakini wako ndani ya kanisa. Sasa kama uko ndani ya kanisa na uwezi kufanya unachotakiwa kufanya, unafanya nini ndani ya kanisa? Si ni maiti? Nani anakaa na mizoga? Hiyo mizoga ukikaa nayo ndio matokeo yake yanaanza kunuka ndani. Tabia mbaya ambazo wataanza kuzifanya ndio zinazoleta kanisa linaanza kunuka. Kanisa likinuka huko nje, kwa sababu watu wanaona, wanawaona huko nje. Jana tulishuhudiwa hapa, huyo binti alikuwa anaambiwa habari zake. Wanaona kule mtaani kwamba huyu binti anasali kanisa fulani, ni harufu mbaya hiyo imeenda kwa majirani, ni harufu ambayo wanafanya. Sasa huyo ndani ya kanisa yuko hai? Ni maiti. Lakini nyinyi hamjui kama ni maiti, mnafikiri ni mtu yuko hai. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, muhakikishe munawaona watu wenu kwenye ulimwengu wa roho.
Hameni huko mahali mliko, muingie kwenye ulimwengu wa roho. Kila mtu ambaye ni muumini wa hapa, muone katika ulimwengu wako wa rohoni, hakikisha kwamba yupo. Kama hayupo, mtafute alienda wapi. Mimi nawaambiaga siku zote, kanisani nawaambia, wewe sikuoni siku hizi kwenye ulimwengu wa roho, umeenda wapi? Nawauliza. Amen. Vibaya, rudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Biblia na Biblia. Waswahili wanasema nini? Samaki mmoja akioza, si yuko katikati ya masamaki? Na wale wengine si wataoza? Wataoza kwa sababu gani? Kwa sababu ile harufu itaanza kutembea, itaozesha na wale wengine. Kwa hiyo unashangaa, ilishatokea hata kanisani, unashangaa kuna tabia inazuka, unashindwa kuelewa ilitokea wapi. Mimi nina kanuni moja, nawaita wewe, unasema hivi na hivi, kamlete. Unashangaa ulikuwa ni mtu mmoja, sasa wamekuwa watu sita. Wako kwenye kesi moja. Matokeo mpaka anapatikana yule ni nani, Akani ni nani? Mpaka anapatikana Akani ni nani? Kuna mtu analala anasema nini? Biashara za kuwaonea watu aibu ndio mnajaza maiti ndani ya nyumba. Hakuna kuonea huruma. Kanisa la Kristo lazima libebe uhai. Na kanisa hili libebe uhai, lazima uhai uanzie kwa mchungaji. Lazima uhai uanzie pale. Waone watu kwenye ulimwengu wa roho kwamba Mungu amekukabidhi hao watu. Mchungaji, nafikiri unanielewa vizuri. Wewe ni mlezi, Mungu amekukabidhi watu uweze kuwalea. Hakikisha wote umewaweka kwenye tumbo lako la rohoni. Wakikaa ndani ya tumbo lako la rohoni, akichomoka mmoja tu utajua hayupo. Unamuita, usisubiri mpaka akanuke huko.